E bwana, mambo ni aje? Time ndio hii hapa ya kutazama The 5 ukiwa na mwanao, ukiwa na king wako Kligo 24. E bwana, tuko pamoja sana na bado tuko kwenye mwezi wa makopa kopa, yani mwezi wa pili, mwezi wa upendo. Naamini kuwa kuna watu wametengeneza marafiki wapya, lakini pia wamegundua marafiki wanafiki na kuachana nao, au sio mwanangu? Tuzame kitaani kwa ajili ya kulielewa vibe la mtaani limekaaje. La leo niko na maswali yangu mawili tu, wanataka kuyajua. Twenzetu kitaani mwanangu, au sio? Nyuma ya kamera Lino, nakubali sana wanangu, pamoja sana. Shout out. Bwana, mambo ni aje?
Shwari kwema.
Kwema kabisa, mzuka.
Guda guda.
Hivi mwanangu, kwa mfano ukisikia labda mdogo wako wa kike labda kapewa dina na mtoto wa kiume, wewe kama wewe utafanya nini?
Mi kama lazima niende kuchukulia uongozi, nifuatilie.
Wewe kama wewe?
Lazima nifuatilie. Chukua sheria mkondo wake.
Ndio.
Kivile takiwa tu yani wavulana wakae mbali sana watoto wa kike wanaosoma.
Wakae mbali na watoto wa kike ili kusudi wasio na wapapa dina uongo.
Au kivile kama wanataka wanatumia kinga.
Watumie?
Kinga kivile
Watumie kingeti kuwapa dina.
kwa badina.
Kabisa, maana wakienda hivi hivi tu yani wanaleta madhara uongo.
Ndio kawaida yani.
Unajua na siku hizi serikali inasumbua sana eh?
Ndio changamoto ya maisha jomba hiyo.
Au sio?
Ni mojawapo na mimi lakini.
Eh?
Mojawapo na mimi.
Pamoja na wewe. Napenda sana kuwapa dina uongo.
Hamna, mimi najikinga sana.
Najikinga.
Kuanzia mimi kwanza najikinga sana.
Au sio?
Sitaki mambo ya vyeti sana kwa watoto wa kike.
Nakubali mwanangu. Pamoja sana. Shout out. Bwana, mambo ni aje?
Ashwari kabisa.
Uko poa?
Afulu mzuka yani moja.
Mzuka mwanangu. Hivi mwanangu, kwa mfano ukisikia labda dada yako wewe sasa kapewa dina afu bado ni mwanafunzi, utafanyaje?
Kwanza pale bana ni kucheza na sheria tu.
Au sio?
Najua sheria zifuate mkondo wake. Najua hata serikali haikuwa haina akili kuweka zile sheria. Kwa hiyo sheria zikifuatwa inakuwa ni vizuri. Kwa hata kama ni dada yako, sheria zikifuatwa juu yake basi itakuwa ni vizuri, lakini ukimwachia vile vile
Utakayemchukulia hapo hatua ni wa kiume au wa kike?
vyovyote vile wa kike na vile adhibiwe, isitoshe na yeye kafanya kosa, asiadhibiwe yule wa kiume tu, maana sheria ipo kote kote.
Yeah. Kwa nini yeye amefuata dina? Uongo.
Na yeye kafuata sawa, ila sheria ifuate mkondo wake na yeye adhibiwe, lakini ndio maana ya sheria. Maana yake sheria imeletwa ifuate mkondo.
Au sio?
Maana yake haki iwe sawa kwa wote, sio mmoja tu aadhibiwe alafu mwingine aachwe.
Wanakupata kama nani?
Naitwa Boniface, najulikana kama Boniset mdogo mdogo.
Au sio? Sema neno moja tu, usisahau kusubscribe channel yetu.
Hamna noma.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Pamoja sana. Nakubali wanangu. Shout out. Mzee Shon.
Marhaba, ujambo?
Sijambo mzee wangu, wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Lucas Dalali.
Lucas.
Dalali.
Hivi kwa mfano ukigundua sasa kuna mtoto wako wa kike amepewa dina afu na kijana wa kiume, amepewa dina na kijana wa kiume, wewe kama utachukua uamuzi gani?
Amepewa? Sijakuelewa.
Ukigundua mtoto wako wa kike kapewa dina na mtoto wa kiume, utachukua maamuzi gani? Ujuma na dina. Dina ujuma nake. Si mimba.
Amepewa mimba. Sheria zipo.
Ndio.
Inategemea kwamba huyu mtoto alikuwa kwenye umri gani na yuko wapi, amepewa mimba kwenye mazingira yapi.
Yaani ndio tuseme mfano sasa ni mwanafunzi.
Mwanafunzi, sheria zipo. Sheria zipo.
Utachukua mkondo wake.
Sheria zitachukua mkondo wake.
Ndio, kwa ajili ya kumpa dina.
Kwa ajili ya kumpa dini.
Ndio mzee wangu. Asante sana mzee wangu.
Baba.
Asante sana. Bwana, mambo ni aje?
Mambo ni shwari aisee.
Uko poa?
Na niko fresh.
Wanakujua kama nani?
Wananijua kama self confidence.
Selfu?
Self confidence.
Hivi mwanangu, kwa mfano ukigundua mdogo wako wa kike anasoma alafu kapewa dina na kijana wa kiume, wewe kama utachukua maamuzi gani?
Dina kwa kifupi. Hebu nieleze kwanza maana ya dina kwa kifupi.
Mimba hiyo babu.
Ah, mimba sawa. Sawa sawa. Hiyo tunasema kwamba nitaweza kumpa nani elimu ya kuweza kujikimu tofauti na shule.
Naweza nikamwambia kwamba basi lea hiyo mimba na huyo mshirikiane na huyo aliyekupa mimba mweze kunani kulea zeni sasa mwanze nani maisha nani ya
Ukiamua kwa mfano sasa umchukulie maamuzi huyu aliyeamua kumpa dina dadako, utachukua maamuzi gani? Utamfanyia nini? Kitu kikubwa ni kitu ambacho hata yeye akikutazama tu hivi aseme huyu jamaa kweli kanipa adhabu.
huyo adhabu yake nitamwambia kwamba takiwa huyo dadangu nani amuoe. Ya kwanza hiyo amuoe.
Amuoe. Kisa kumpa dina tu.
Amuoe kwa sababu salimpenda, kwa hiyo hataki kumwacha, amuoe.
Kabisa kabisa. Nakubali sana mwanangu. Sema neno moja tu, usisahau kusubscribe channel yetu.
Ndio. Usisahau subscribe channel yetu.
Pamoja sana mwanangu, nakubali.
Fresh, haina shida ise.
Mzuka mzuka mzuka.
Fresh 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 aise.
Bwana mambo ni aje?
Fulu fulu mzee baba.
Shwari.
Fulu.
Wanakujua kama nani?
Vitatu injinia kwa mtaa hapa mnadani hapa.
Au sio?
Ndio.
Hivi mwanangu, kwa mfano wewe kama wewe sasa ukisikia dada yako kapewa dina na mtoto wa kiume, alafu bado anasoma, wewe kama unachukua maamuzi gani?
Hapo maamuzi ya kuchukua hapo ninavyoona mimi kama mimi, kwa sababu imeshatokea na hatuwezi kuibadili. Hata nikisema kwamba labda nimchukulie hatua kali, naona kama kumsumbua kizazi kinachozaliwa, kumsumbua huyo dada yangu. Mi kubwa tu pale ni kuongea na yule jamaa, oye, kwa kumefanya hivyo haina shida, ila mimi ninachokuomba muwasiane tu, yani muane.
Wewe kama wewe unaruhusu kabisa kwamba tu apewe dina.
Ndio, kwa sababu imeshatokea na mimi si nikisema kwamba nimchukue hatua, kwa mfano labda kesi mahakamani, labda afungwe hata miaka 30, tayari nitakuwa nimemwasi mtoto pamoja na mama. Mama mwenyewe atashindwa namna ya kumpa malezi, unaona. Kwa hiyo mimi naona tu tutakaa tutapanga mikakati, kama kuna fidia kiasi kidogo nitaweza atatoa, lakini kikubwa zaidi ambacho nitamkazia mimi waoane.
Au sio? Sema neno moja tu ndugu yangu, usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe my channel.
Au sio? Pamoja sana mwanangu. Nakubali babu wao. Bablai. Bwana, bado nazidi kuzungumza na wananchi, bado nazidi kuzungumza na wanangu. Mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo mzee wangu. Hivi kwa mfano wewe kama unaitwa nani?
Mimi naitwa Doto.
Doto.
Ndio.
Hivi mfano ukisikia mwanao wa kike kapewa dina na mtoto wa kiume, afu mwanao wa kike bado anasoma, wewe kama utachukua maamuzi gani?
Kwa kweli hapo kitu cha kwanza mimi nitafikiria kwanza, kwa sababu hilo jambo ni jambo gumu ambalo linaweza likakukumba kama mzazi. Unatakiwa ufikirie kabla ya kuchukua maamuzi. Ndio,
Utakuta labda huyo mtoto wa kiume kamharibia maisha mwanao, si ndio?
ndio.
Kwa hapo kama wewe sasa utachukua, utampeleka polisi au utaamua tu uache tu waendelee kupeana dina?
Hapana, cha kwanza nitamuita mzazi wake. Ndio, nitamuita mzazi wake ili tuonane kwanza, tujaribu kuyazungumzia hayo maswala.
Ndio.
Ndio.
Asante sana mzee wangu kwa ushauri wako. Tunaomba tu useme neno moja tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu.
Msisahau kusikiliza chaneli yenu,
Usisahau kusubscribe channel yetu.
msisahau kusub chaneli yetu.
Pamoja sana mzee wangu. Haya. Asante. Bro, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wanakujua kama nani?
Jua kama Blight.
Bright.
Blight, yes.
Unapatikana wapi?
Napatikana mitaa ya Soweto.
Soweto. Hivi mfano ukigundua sasa mwanao wa kike anasoma shule tena bado ni pale umewekeza hela zako nyingi mno, akatokea mtoto wa kiume bwana akampa dina, wewe kama utachukua uamuzi gani sasa kama mzazi?
Yaani ukimpa dina, yani unamaanisha nini dina? Unatumia kama lugha ya mtaani.
Ndugu yangu unashinda kujiongeza hapo eh?
Unamaanisha kama mimba. Sawa sawa.
Ndio, wewe kama utachukua uamuzi gani kama mzazi?
Mimi kama mzazi wana hapo nitakachofanya nitafuata hatua za kisheria kuhakikisha namkomboa mtoto wa kike ili aendelee kuendelea na elimu.
Wewe kama utachukua hatua za kisheria
Hatua za kisheria kwanza nitaripoti kituo cha polisi. Baada ya kituo cha polisi nitafungua kesi. Baada ya kufungua kesi sasa mambo mengine yataendelea zaidi.
au sio? Asante sana kwa ushauri wako. Sema neno moja tu, usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Pamoja sana. Nakubali.
Haya, fresh.
Haya. Bwana, bado nazidi kuzungumza na wanangu kitaani kwa ajili ya kuelimishana mambo fulani fulani, au sio mwanangu? Bwana, mambo ni aje?
Salama vipi?
Mzuka kabisa.
Shwari kabisa.
Wanakujua kama nani?
Paul James.
Nani?
Paul James.
Paul James. Hivi Paul James, kwa mfano ukigundua tu mdogo wako sasa uliachiwa na wazazi wako labda umlee, sawa, na yupo shuleni, akatokea kijana akampa dina, wewe kama utachukua maamuzi gani?
Kwanza yule mtu aliyempa jina siwezi nikamuelewa moja kwa moja amempaje hilo jina wakati tayari mtoto.
So jina Dina yani amempa mwanafunzi Dina.
Okay, ameshampa jina, nitamchukulia hatua za kisheria ili kusudi kulisolve hilo jambo.
Ndio, na vijana wengine wanaotoa Dina waache uongo.
Wale watu wadogo na maana yake waachane na hiyo hali, na sio hali nzuri sana kwa mtoto.
Wewe kama unaweza kuchukua maamuzi gani sasa? Utampeleka wapi? Utampeleka polisi au utamalizana naye wewe mwenyewe tu kiaina?
Ndio maana nikasema kwamba awali ya kwamba lazima nichukue hatua za kisheria, nitampeleka sehemu husika ikusudi hilo jambo likaweze kutatuliwa.
Asante sana. Sema neno moja tu, usisahau kusubscribe channel yetu.
Nitajitahidi kusubscribe ile nani.
No, sema kwamba usisahau, urudie maneno yangu ambayo nazungumza mimi. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Nisisahau kusubscribe channel yenu.
Nakubali sana ndugu yangu, au sio? Pamoja sana. Shout out mwanangu, tuzidi kusama kitaani. Bwana, mambo ni aje?
Gudi gudi.
Mzuka kabisa.
Shokari.
Wanakujua kama nani?
Ula ula msamba mbelenye miaka boko hatujaflimbo ulimbe bobo G Msela International boy.
Unaimba au?
Tunataka tuimbe lakini siimbi.
Au sio?
Na management wasanii nikipata ndio hivyo tunaishi.
Au sio? Hivi mwanangu, mimi na swali moja ndani kuulize kabla ya yote.
Niulize mwana.
Hivi white paper ina mistari mingapi?
White paper, white paper, white paper ina mstari.
Haina mstari. Na ukigundua kwa mfano kuna mshikaji sasa kampea dina dadako, wewe kama utachukua maamuzi gani?
Fresh. Sikamchukua dada yangu anamtoa Dina. Fresh.
Au sio?
Yeah.
Umeua mwanangu.
Fresh.
Unaimba eh?
Bado sijaanza kuimba lakini na management wasanii nikipata nafasi hiyo tunaishi humo.
Ni muziki gani ambao unapita nao?
Bongo Flava naielewa, ila hip hop kidogo ndo kidogo kama ya Lunye hiyo kidogo naielewa kinyama.
Hem, jaribu moja.
Eh?
Moja ya Lunya ambao naikubali.
Au sio? Wanasemaje? Oh my. Na pesa za siku hizi bana ukishatuma nauli kuja hadi na kwa kisanga.
Au sio?
Unyama mwingi.
Nakubali sana mwanangu.
Unyama mwingi.
Mia mia babu. Shout out.
Baridi.
E bwana, kinamna hiyo mwanangu, ndo nilikuwa kitaani nazungumza na wanangu. Leo nilikuwa nazungumzia dina. Dina kama unavyojua ni chakula cha jioni, lakini kama kuna watu wamekuambia kwamba nikikuta tu umempa mwanangu dina, mimi na wewe tunazinguana. Nikupe umuoe au nikupeleke kituoni. Lakini kwangu mimi siko hivyo. Nikikuta umempa mdogo wangu dina, na fly sana na enjoy, maana umenisaidia maisha, lakini pia umemsaidia naye maisha. Au sio mwanangu? Dina ni chakula cha nini? Ni chakula cha jioni. Kupitia The5 ya Ngoko TV, lakini pia Hayato TV. E bwana, unazidi kuelimishwa ukiwa na host wako mpendwa, Gentleman King Kligo 24, unazidi kuelimishwa kitaani. The5 mwanangu inazidi kuyea namna hiyo mwanangu, lakini nyuma ya kamera Lino, lakini pia David. Na wakumbushe tu wanangu kwamba kama unahitaji picha kali, picha nzuri, picha zenye zimetulia hazina mawimbi, basi muone David Production. Huyu jamaa anapatikana karibu na maabara ya Mgusi. Moja kwa moja ukifika pale mwanangu, unajipatia picha zako bomba, picha zako quality ambazo zimetulizana kabisa. E bwana, wewe Mungu akunyime nini mwanangu? Mungu kakupa vyote, unataka unyimwe nini ndugu yangu? Tuzetu kitaani, lakini pia nawashukuru sana watu ambao wanafuatilia kipindi changu cha The5. Na wakubali sana, Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwapa miaka kama 60, kama 800 huko. Mzidi kuwa na mimi sambamba kupitia The5. Nakubali sana. Wiki ijayo tuonane mida kama hii, ni saa 3 kamili siku ya Jumatano, na marudio yake ni Jumapili saa 3 hiyo hiyo kupitia Hayato TV. Lakini pia zama YouTube, andika Ngoko TV, subscribe your channel au my channel, twende pamoja mwanangu. Shout out sana na nakubali mia mia.